Sawa? So mbali na hiyo ya business support ambayo tunawapatia, pia tunatafuta vijana wengine 20,000, wale vijana ambao wamefanya kazi mbalimbali, wako na ujuzi, hata kama hawakupata pesa ya kwenda kwa college, hawakuenda polytechnic, hawakuenda vocational training, lakini pengine amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni mason. Amefanya kazi pale kwa mjengo, sasa yeye ni electrician, lakini hana certificate. Sisi tunataka vijana hawa wajiandikishe, sisi kama serikali tuwalipie pesa ya kufanya mtihani na tuwalipie pesa ya kupatiwa certificate. Mtawaeleza? Mtawaeleza? Sawa sawa. Jambo la pili, another program. Tumesema pia tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao wamemaliza standard 8, form 2, form 3, form 4 ama hawajafikisha pale mbele, lakini wako na mpango ya kufanya course yeyote, a skill. Young people who are looking for a skill. Pengine ni mtu anataka kufanya tailoring, mwingine anataka kufanya mambo ya cosmetics, mwingine anataka kufanya kazi ya plumbing, lakini hakupata nafasi ya kwenda college na saa hizi hana ujuzi yeyote. We are looking for those young people, 90,000 of them. Tutawalipia pesa ya kufanya hiyo course wanataka, tutawapatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, na tutalipia hawa exam baada ya miezi 6, tuwalipie exam na tuwapatie certificate pia, na wao wawe na ujuzi na certificate, wanaweza kwenda kuomba kazi mahali pengine kama vijana wengine. Vijana, mnanielewa? We are looking for another 90,000. Na wakipatikana zaidi ya 90,000, we are going to support them. Kwa sababu when we say bottom up, it is not a slogan. Bottom up is a plan. So that even those who have not gotten an opportunity to have a skill, those who have not gotten an opportunity to go to any college, we want to support them because they too deserve support from their government. And then ya mwisho tunatafuta vijana 600,000, 600,000. We want to train them. Tuko na biashara kubwa ile inaitwa access to government procurement opportunities. Tuko na biashara set aside by government of Kenya at the county and at the national level. Lakini vijana wengi hawajafikia kufanya hiyo biashara. Kina mama wengi, single mothers wengi hawajapata nafasi ya kufikia kufanya hiyo biashara. We want to work with them. We want to train them. We want to build their capacity and we want to support them waweze kufanya biashara na serikali so that they become part and parcel of the business environment and the business ecosystem that supports them and supports government procurement. That whole plan we want to implement in the next 6 months. Tuhakikishe ya kwamba tunawafikia vijana 820,000 so that they can participate katika hii program. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Na tutaendelea. As we do this, we are doing all the other programs. And I want to give you my assurance ya kwamba politics aside, we must move this country forward. And we need to work together. And I am determined, no part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. We're going to move together. And that is why the design of any program that we have has a national character. Because for a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. And we must deal with those things so that we can move Kenya forward. Vijana, tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee?
Muko tayari? Eh? Muko tayari? Nyota? Mimi naona nyinyi hamtaki chapa, nyinyi watu mmekaa tu hivi bwana. Eh? Nyota? Eh. Mimi naona nyinyi network bado. Pesa, nyota hapo. So kabla sijafika hapo, si mmesikia hapa, mmeambiwa maneno mingi, eh? Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hawa warembo. Wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare. Hata hawa wanaume ati sio ati wako mzuri vile. Eh? Unaona sasa mtu amekuona hapo Irene hapo sasa atakutumia simu babe, eh? Ati siku hizi ati iko ule ati wa kudumu. Eh? Ati master, eh? Bazenga. Na kumbe ni chapa anatafuta. Eh? So kila mtu ajipange, si ndio? Mambo hiyo haya mengine, first and foremost we must plan for the future. Kwanza ujue ni biashara. Kila mtu ako hapa na mpango ya biashara. Kila mtu ako na mpango vile atatumia hiyo pesa. Unajua niko na ugomvi sana na viongozi wengi na wagombanisha. Kuna wengi hawana mpango, hawana plan, hawana sera, wanazunguka tu humu. Lakini sawa tu. Heri nyinyi mko na plan. Heri nyinyi mko na mpango. Si ndio? So tuko zote pamoja, sio? So sitaki kusema kuzidi hapo. I really, really, really appreciate and I want to persuade you, please, good people, believe in yourselves. Mtu asikuambie huwezi. Mtu asikuambie ni kidogo. Mtu asikuambie hawezekani. Tell them it is possible and I am going to succeed. Mujiamini, believe in yourselves, you're going to succeed. Na tutawaombea Mungu awasaidie so that each and every one of you succeeds. Tuko pamoja? Na siasa isiwasumbue. Siasa ni kitu ya siku moja. Maisha ni ya kila siku. Si ndio? Siasa si inapigwa kura? Kwani siasa inapigwa kura mwaka moja? Si ni one day affair? So let's forget about politics for now. Let us concentrate on what is important. And that is why the plan we have is to support you. I have made a commitment, a serious plan we have on how we are going to move Kenya to the next level. Nyinyi mtaona tu hivi karibuni hapa. In the next few months, you will see the kind of movement we are going to generate because we now have what it takes to move Kenya to the next level. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, nawaombea mfaulu kwa sababu